Kwa hivyo muwe humu, kote huko ni kusita huko.
So, be here. That way means you hesitating.
Ni msichana umesita, umesita kuonyeka na wazazi, umesita kuheshimu wazazi wako, umesita kumngojea Mungu.
This a girl was hesitated. You've hesitated to be warned by your parents. You've hesitated to honor your parents. You've hesitated to wait for God.
Shetani amekwambia utaolewa nini?
The devil's question, when will you be married?
Utaolewa lini?
When will you be married?
Wewe una miaka 20, iwe ni 30, hata iwe ni 40, hiyo haijazuia wewe kuolewa.
You are 20 years old, maybe. Maybe 30. Even if it's 40. That has not hindered you from getting to marriage.
Bado chuo kinasema mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mkewe na mumewe, na wao watakuwa kitu kimoja.
Still, the Bible says, one will leave the father and the mother and cleave to his wife and her husband, and there shall be one union.
Miaka si kitu,
Years are not counting anything here.
ni kwa sababu umesita kuheshimu wazazi, ndio maana unadanganywa
It's because you've hesitated to honor your parents. That's why you're deceived.
na mtu naye aliyesita na yeye.
And by someone who has hesitated to.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wako humu humu humu.
That's why they are right here.
Haleluya!
Hallelujah.
Muulize, wataka kunioa?
Ask him, you want to marry me?
Ulienda kwa wazee?
Did you go to the church elders?
Na je, hii ndio njia ya kuoa mtu hii kwa Miracle Revival?
And is this the protocol to marry someone formally?
Haya, wacha nikaulize wazee. Atakwambia usiende.
Now, let me go ask the elders. He'll tell you don't go to them.
Atakwambia mjinga, waenda kuuliza kwa nini?
He'll tell you you're stupid, you're going to ask from, you go your way here.
Potelea mbali. Mwambie wacha nipotelee mbali.
Tell him, let me perish on my way.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mumesita, ndio maana mwadanganywa.
But you've hesitated. That's why you're deceived.
Kesho mnaachwa mataani sasa,
Tomorrow you'll be left in the broad daylight.
maana mmesita kuheshimu wazazi, mmesita kuheshimu baba zenu na mama zenu na wajomba na baba walezi na mama walezi.
Because you've hesitated to honor your parents. You've hesitated to honor your fathers and your mothers and your uncles and all your guardians, your guardian aunts.
Ukisita kupotea kutakuja.
Once you hesitate, perishing will come unto you.
Lakini kama una hali ngumu, njoo, wahubiri wako humu.
But if you have a difficulty, you come. Preachers are right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichotufanya mimi hata nifike leo, nilikuwa karibu na wahubiri.
That's what made me to come to this day. I was close to preachers.
Lolote zito nimepeleka, challenge yoyote ya shetani nimepeleka, hata ni mawazo napeleka mimi, nasikia kuwaza hivi,
Anything heavy to me, I give to them. Any devilish challenge I take to the preachers. Even thoughts I would share, I'm thinking this way.
ni mawazo lakini nayaona si ya kimungu na yamenishinda.
Only thoughts, but not godly. And they've burdened me.
Napinga shetani, lakini ananisukuma kwa mawazo hayo, naenda kwa wahubiri.
I'm resisting, but the devil is forcing me. I'll go to the preachers.
Pepo ananipa kuwaza haya, nami sitaki.
The devil gave me to think of it, and I don't want.
Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja, maana huyu akianguka mwingine anainua mwenzake.
The Bible says, better two than one. Because when one falls down, the other will get him up.
Ukiwa peke yako shetani atakuweza, lakini hata Yesu alituma wawili wawili,
If you are just solely, the devil will disable you. But Jesus sent all in pairs.
ndio wahubiri wanashinda humu.
That's why preachers are staying around.
Una tamaa za ujanani zimekushinda, ukijaliwa kuamini hilo la kukubali manyonge na kusema ile kweli, utamshinda shetani.
Youthful lust having burdened you, if you're unable to believe in and accept to say the truth of you, you'll overcome the devil.
Haleluya! Ndio Bwana akanitia nguvu mpaka kesho.
Hallelujah. That's why the Lord strengthened me. Even today, I'm still moving on.
Haleluya.
Hallelujah.